Ni hadithi iliyoanza mbali sana. Tanzania ilianza kumfahamu Qailah kama mtoto wa Shetta kupitia wimbo wa Mama Qailah, na sasa inamfahamu kama mwenyekiti chipukizi CCM Taifa. Tanzania ilianza kumfahamu Shetta kama dansa wa Misifa Camp, kundi la wanenguaji wa Dully Sykes kupitia wimbo wa Ladies Free. Sasa Shetta ni mmoja wa wasanii maarufu Afrika Mashariki, hususan nchini Tanzania. Lakini ukiweka usanii pembeni, Dully Sykes ni mtoto kutoka familia mbili muhimu sana katika historia ya Tanzania kabla na baada ya uhuru. Familia ya Sykes na familia ya Aziz. Familia ya Sykes ni familia ya upande wa baba wa Dully Sykes. Ilikuwa na watu kama Ali Sykes, Abbas Sykes na Abdul Wahad Sykes. Hawa jamaa ndio waanzilishi wa harakati za uhuru baada ya kurudi nchini kutoka Burma kupigana vita ya pili ya dunia kama askari wa Uingereza. Wakiwa huko walikutana na askari wa Uingereza kutoka makoloni mengine ambako kwao walishaanza kupigania uhuru. Waliporudi nchini wakaja na wazo, na hawa ndio watu waliomkaribisha Nyerere hapa mjini na harakati za uhuru kupamba moto. Familia ya Aziz pale Temeke kuna sehemu inaitwa kwa Azizi Hali. Huyo ndio mwanzilishi wa familia ya Aziz ambayo ni familia upande wa Mama Dully Sykes. Familia hii ilimtoa Dossa Aziz ambaye aliungana na akina Sykes kupigania uhuru wa nchi hii. Familia hizi mbili kwa kushirikiana na watu wengine ndio zilianzisha AA kama kikundi cha kupigania haki za watu weusi kwenye serikali ya kikoloni. AA ikabadilika na kuwa TA, na TA ikabadilika kuwa TANU, na TANU ikaleta uhuru baadaye. TANU ikabadilika kuwa CCM ambayo sasa Qailah Nurdin Bilal aka Qailah Shetta anakuwa mwenyekiti wa chipukizi taifa. Sasa angalia muunganiko wake Shetta. Anatokea Misifa Camp, Dully ambaye anatoka familia ya Sykes na Aziz ambayo zilianzisha AA, ikawa TA, ikawa TANU, ikawa CCM ambayo iko na Qailah. Haya ni baadhi ya makala ambayo yanamuhusisha Sykes na mahusiano ya karibu zaidi na Shetta, ambayo kwa majina aliyopewa na wazazi wake anafahamika kwa jina la Nurdini, baba mzazi wa kijana ambaye sasa hivi ni comrade aliyeshikilia kijiti kuongoza vijana chipukizi taifa. Ni moja ya cheo au ni moja ya njia nzuri ambayo imefungua taa ya Watanzania wengi kufahamu nini maana ya vijana chipukizi CCM taifa. Tumechukua baadhi tu ya yale mengi ambayo tungependa uyafahamu kuhusiana na waasisi hawa ambao pengine hawaimbwi zaidi katika maandiko yale ambayo kwenye kumbukumbu za wale waliofanya makubwa basi wao huwekwa pembeni. Umepata uchache wa kuifahamu familia ya Prince Dully Sykes, moja kati ya msanii mkongwe wa miziki ya kizazi kipya. Kutoka katika waasisi waliofanya mapinduzi ya chama cha CCM, enzi hizo zikiitwa kama AA, baadaye ikaitwa TA na kuitwa TANU kabla ya kuitwa CCM. Hii ni Wispoti TV. Langu jina wananiita Jafet wa Mipango. Imealiliwa na Augusto Tabib.